Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ujambo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Naitwa Benson Mwanza na hii leo ningependa tuangalie kifungu na mstari na somo ambalo litakuwa la manufaa kwetu kama Wakristo na huu mwaka 2022. Kuna mambo baada ya hili somo la leo utaachia Mwenyezi Mungu na Mungu atakushughulikia. Tuanze kusoma pale kwenye kitabu cha Zaburi 147, Zaburi 147 mstari wa 3 hadi wa 6. Inasema hivi: waponya waliobondeka moyo na kuziganga jeraha zao, huihesabu idadi ya nyota, huzipa zote majina. Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka. Bwana wategemeza wenye upole, waangusha chini wenye jeuri. Mfalme wetu na Mungu wetu, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo na siku ya leo. Mungu wetu, acha hili neno tunapolipokea Mungu wetu likawe la manufaa katika maisha yetu. Mfalme, enda ukatubadilishe, enda ukanene nasi Baba. Acha Roho Mtakatifu wako na akazidi kunena na kila mmoja wetu, wale wanaotazama kwenye YouTube video, ambao wanaotazama popote pale wanapotazama, Mungu wetu, acha haya mahubiri siku ya leo yakaweze kubadilisha maisha yao, na Roho Mtakatifu akawahudumie kwa njia na kwa uweza wako Mwenyezi Mungu. Acha Roho wako azidi kuniongoza na kunipa uweza Baba, na hata wa kunena na kila mmoja anayetazama haya mahubiri. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, tumeweza kusoma kile kifungu pale, na siku ya leo ningependa kuzungumzia kuhusiana na kuachia Mungu. Na unaona pale Biblia inaanza kusema ya kwamba yeye huponya mioyo iliyobondeka, yeye pia huifunika. Ni kana kwamba yeye anaiganga, yani anafanya kuhakikisha yale majeraha yanauguzwa vizuri na anahakikisha yanaponywa. Siku ya leo kuna mtu unanitazama pale, labda moyo wako umekuwa na vidonda, labda uliumizwa kwa jambo fulani na umeishi ukisema ili siwezi nikapona, ili siwezi nikaliwachilia, huyu mtu aliniumiza hivi na vile na vile. Labda iwe ni mahala pako pa kazi, iwe ni katika ndoa, popote pale, hata katika familia, hata watu na ambao uliowadhamini na waliokuwa karibu na wewe. Siku ya leo nataka kuzungumza na wewe, mwachie Mungu hilo. Chako cha kwanza ni kukusudi kwanza kusamehe, ni kusudi kuachilia huyo ambaye aliyekukosea. Lakini Mungu hapo unaona kwenye Zaburi 147 mstari wa 3 anasema uwaponya waliobondeka moyo na kuziganga jeraha zao. He heals the broken hearted and bandages their wounds. Yaani Mwenyezi Mungu ndiye anahakikisha kwamba wewe uliyevunjika moyo, wewe uliyevunjwa moyo, wewe uliyeumizwa moyo, yeye ndiye atakaye kuponya. Anahakikisha kwamba anakuuguza mpaka wakati utakapopona. Hivyo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hauhitaji tena kuendelea kuishi na uchungu, hauhitaji tena kuendelea kuishi maisha ambayo si ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Eti ni kwa sababu mtu fulani na fulani aliniumiza moyo, alinijeruhi, aliniweza kunifanyia 1 2 3, na lile jambo likaweza kukupeleka mbali na Mungu. Ndiyo uko katika Ukristo, ndiyo unaenda kanisani, lakini uko na jeraha katika moyo wako, na lile jeraha Mwenyezi Mungu anakuambia siku ya leo, niwachie mimi nitakutibu, niwachie mimi nitaganga lile jeraha, mimi nitaliponya, mimi nitakuuguza hadi urejee katika hali yako ya kawaida, kwa sababu ninakupenda, kwa sababu pia ninataka usiruhusu uchungu uingie katika moyo wako. Maana Biblia imesema kwamba we get rid of all bitterness. Kwa sababu ipi anasema vile? Kwa sababu mahala kuna shina la uchungu, unapata kuna majeraha mengi, unapata hata waliokuzunguka wanajeruhiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari wewe umejeruhiwa, na ndio maana Mungu anataka umwachie sasa, akugange, akutibu ili uweze kupona. Chako tu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, chako tu ni kumwambia Mungu, nimefika mwisho na hili, ndio niliumizwa katika hili mfalme, lakini siku ya leo kama mtoto wako ninakuachia hili, enda ukaniponye, enda ukanigange. Ni kwa sababu Gani anazungumzia kuhusiana na moyo? Kwa sababu pia anatuambia tuulinde moyo wetu zaidi ya vyote tunavyovilinda, maana pale ndipo kunapotoka chemichemi za uzima. Na katika ule moyo ndio Mungu anasema ule moyo uliobondeka, ule moyo uliovunjika, yani kuumizwa, ule moyo uliokuumizwa, mimi ndio uponya hiyo mioyo. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo, wacha kung'ang'ana na watu eti kwa sababu walikuumiza. Wewe wasamee na umwachie Mwenyezi Mungu, na kisha achukue usukani. Wengine uliwapenda zaidi, wengine ni mume wako, mke wako, watoto wako, but hata mtu ambao ulimdhamini, ulimpea sehemu ya maisha yako, lakini akaishia kukuumiza moyo. Mungu anakuambia mwachilie, maana mimi ni upendo na ninataka nikuponye, na ili ule upendo uanze kutiririka katika moyo wako, kwa sababu ndio Mungu huangalia moyo, na kama ule moyo uko na kidonda, hautamtumikia Mungu vizuri. Kwa hivyo ni wakati uruhusu Mungu autibu moyo wako, uruhusu Mungu aweze kuganga moyo wako na urejeshe katika hali nzuri, na ambapo ule moyo utatoka chemichemi za uzima, chemichemi za uhai. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ameutibu na kuponyeza, yani na kuhakikisha majeraha yote ameyaponya. Angalia ule mstari wa 4, anasema hivi, anaendelea kusema he counts the stars and calls them all by names. Yani he counts the stars, yani inaonyesha uweza wake Mwenyezi Mungu. Kama yeye anauweza kuhesabu nyota angani na kila nyota kuita na jina lake, wewe ni mtu wa maana zaidi. Kumbuka pia Zaburi ndio anaongea kuhusiana mwanadamu ni nani ili umkumbuke, mwanadamu ni nani ili umkumbuke. Wewe ni mtu wa maana, hauhitaji kung'ang'ana tena, hauhitaji kuhangaika katika maisha. Unachohitaji ni kumruhusu Mungu achukue usukani. Na ndio na unaona anaendelea kusema how great is our Lord, his power is absolute, yani hakuna ushindani katika nguvu zake. Na ndio maana anasema nguvu na uweza na mamlaka ni zake, kwa maana yeye apimiki, yani uweza wake, nguvu zake alinganishwi na yote. Na ndio maana anasema mimi ni Mungu wa wote walio na miili. Ni jambo gani hilo ngumu na ambalo linaweza kunishinda? Ni swali anauliza. Wewe unasema kwamba nilichotendewa siwezi nikaachilia, huu moyo wangu huwezi ukapona, wachaneni na mimi. La asha, Mungu ako na uweza. Hakuna jambo na ambalo ni ngumu na ambalo lisilowezwa na huyu Mwenyezi Mungu. Ndio wengi wanasema kwamba ni kana kwamba unaona ulilaaniwa, ulimaliza shule ukapata masters, lakini hakuna kazi umepata. Hilo jambo limeweka vidonda katika moyo wako, hilo jambo limekujeruhi. Yaani umekuwa katika ndoa miaka imepita, lakini hauna mtoto, watu wanakudhihaki. Hilo jambo ni la uchungu, linaumiza moyo, lakini Mungu anakuambia niachie kwanza ni ugange huo moyo wako, niachie kwanza nikuponye, na ili nikikuponya ujue uweza wangu, maana nguvu zangu hazipimiki, nguvu zangu hazina, yani ile tunasema hauwezi ukailinganisha, hauwezi ukamlinganisha Mungu na nguvu zake na jambo lolote. Angalia, his understanding is beyond comprehension, yani hauwezi ukaelezea uelewa wake Mwenyezi Mungu. Mungu anaelewa, si ati alikuwa amefunga macho wakati ulipitia hilo na ambalo lilikujeruhi, lakini bado alikuwa anakutazama. Yeye yuwakuelewa zaidi. Kwa hivyo wewe ni wewe umwachie, yaani hauwezi ukaelezea jinsi Mungu anavyokuelewa. Yule mtu unasema ni muovu zaidi, lakini kwake bado shamba lake ndio linatoka mavuno zaidi. Kwa nini? Ni Mwenyezi Mungu, hauwezi ukaelezea. Kwa hivyo bado ako na uweza wa kukuponya. Ni Mungu na ambaye yuakuelewa. Wewe tu mjaribu siku ya leo, mwambie Baba, nataka uniponye katika hili, na utaona amekuponya. Angalia, the Lord supports the humble. Angalia, katika kule kumruhusu Mungu akuponye, katika kule kumwachia Mungu achukue usukani na akuponye hilo jeraha, ni kuonyesha unyenyekevu wako, ni kuonyesha unanyenyekea mbele zake. Yaani umeruhusu Mungu sasa akuponye. Umejaribu kwa madaktari wote hivyo vidonda vya tumbo, katika huo ugonjwa umejaribu hospitali zote, umespend mali yako yote, lakini Mungu anakuambia niruhusu nikuponye mimi, niruhusu nikugange huo ugonjwa. Na ndio maana anasema ya kwamba wakati unafanya vile ni kuonyesha unanyenyekea miguuni pake, yaani unamruhusu achukue usukani. Naye anasema hivi, yeye huwaunga mkono wale na ambao ni wanyenyekevu. Na Biblia inatuambia kwamba yeye huwapa neema walio wanyenyekevu, lakini yeye huwapinga walio na kiburi. Na unaopa Zaburi anasema hivyo, he supports the humble but brings the wicked down into the dust. Yaani yeye anawaleta chini. Na ndio maana anaposema wapa neema walionyenyekea na pia wapinga Walio na kiburi. Pia Biblia inatuambia kiburi huja kabla ya mwanguko mkubwa, na hapa ndio sababu unaona anasema he brings the wicked down into the dust. Kwa sababu ipi? Kwa sababu wanaona yote wanaweza, kwa sababu hata the wicked ndio wamesababisha unalia, bado uko na vidonda katika moyo wako, na Mungu wanakujua wewe ni mwana wake, amekukumbuka siku ya leo. Mwanadamu ni nani ili umkumbuke? Yaani umemweka chini chini tu kidogo, umemuumba akiwa punde tu chini chini yako. Na ndio sababu anasema mwimbaji akaimba akasema, he knows my name. Yaani anakujua kwa jina lako. Kama anajua nyota na kuzita kwa majina yake, labda wewe anaweza akakusahau. Hawezi. Mama anayenyonyesha huenda akamsahau mtoto, lakini Mwenyezi Mungu hawezi akakusahau. Kama ni kukusahau, angekusahau wakati Adamu alipotenda dhambi katika bustani ya Edeni, lakini hakutusahau. Bado alimtuma mwanawe wa pekee na ili aje atuokoe, aje arejeshe mwanadamu, kwa sababu alimkumbuka akiwa amevikwa katika utukufu na mamlaka, akaingia akasulubiwa, akaenda kuzimu, akachukua funguo za mamlaka na akaturejeshea tena. Na ndio maana Mungu anataka umwachie. Yaani hakuna mtu mwingine unastahili kuachia. Wakati mambo yanaonekana magumu zaidi, mwachie Mwenyezi Mungu na wacha atawale. Pride inakuja wakati na ambapo unajua kabisa Mungu anayekusaidia. Huyu ni Mungu pekee anaweza kusaidia, lakini wewe umepinga hilo. Hapo ndipo anakuachilia na kutazama, kwa sababu kiburi kimekuwa ndani yako. Hauwezi mwambia Baba, nimeng'ang'ana na hii dhambi, Baba kuja uniponye, niondoe katika hili. Na wewe ujaribu lako, na Mungu utaona akikuponya katika hilo. Kwa samaji wangu, acha kuhangaika, mwachie Mungu na yote ataweza. Hilo na ambalo limeshindikana katika maisha yako, mwachie Mwenyezi Mungu. Iwe ni vidonda vya moyo, iwe ni mwili wako, na hata iwe ni katika mazingira, so mwachie Mwenyezi Mungu, kwa maana yote anayaweza. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Mfalme wetu na Mungu wetu, umetuambia yote unayaweza, maana wewe ndiye unayeponya mioyo iliyo na vidonda. Wewe ndiye unaiganga na kuirejesha na kuiponya. Mfalme wetu, umetuonyesha umuhimu wetu, maana wewe una uweza wa kuhesabu nyota angani na kuita kila nyota kwa jina lake. Na pia unatuambia kwamba nguvu zako haziwezi zikalinganishwa, yaani uelewa wako hauwezi ukaelezewa na yeyote. Unatuambia kwamba wewe unawapa usaidizi walionyenyekea, na pia umetuambia unawaleta chini walio na kiburi. Mfalme wetu na Mungu wetu, mahala na ambapo tumekuwa na kiburi tusaidie, na acha tukuruhusu Baba utugange, acha tukuruhusu tuponye, acha tukuruhusu utupe hiyo kazi, acha tukuruhusu ututangulie katika yale mambo yote tunayoyatenda. Mfalme wetu na Mungu wetu, enda ukajitukuze. Huyu na ambaye Baba leo amesema ninakuruhusu kanigange, Baba acha kapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Enda ukajitwalie sifa, na hata mfalme wetu na Mungu wetu, kupitia ya mahubiri, acha shuhuda zikatokee nyingi kwa watu kuponywa na wewe, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Naitwa Benson Mwanza. Asante sana kwa kutazama haya mahubiri. Tafadhali kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, subscribe, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Kwa heri kwa leo. Bye bye.